Jua ni tamko la TCRA kutaka kufungia laini ambazo hazijahakikiwa. Sasa nataka nikupe maelekezo namna gani unaweza ukafanya ili kuhakiki namba yako ya simu, lakini pia kuangalia namba zilizosajiliwa kupitia NIDA yako na uchague namba kuu ni ipi, ili kuhakikisha kwamba pia na laini yako haifungiwi. Inawezekana umebaki wewe kati ya wengi sana ambao wamehakiki, pengine wewe umebaki wachache miongoni mwao na wewe ni miongoni mwa watu ambao wamebaki kuhakiki. Sasa fanya hivi, minya nyota 106 reli okay. Itaanza kuzunguka namna hii, itakuwa inasoma. Wakati huo utakutana na namba 1, angalia usajili; namba 2, namba zilizosajiliwa Airtel; namba 3, namba zilizosajiliwa mitandao yote kwa namba ya NIDA; namba 4, kufuta usajili; namba 5, kuhakiki namba. Sasa unakuja hapa namba 3, unaingiza namba yako ya NIDA. Namba yangu ya NIDA mimi naiweka ambayo ni hii hapa. Usije ukaweka namba yangu ya NIDA kwa sababu hii ni ya kwangu mimi, wala si ya kwako. Na hii inasoma fingerprint zangu. Namba yangu ya NIDA ni hiyo hapo, mimi naituma. Nikishaituma unaona wananiletea namba zote zilizosajiliwa hapo. Namba zilizosajiliwa kwa kitambulisho chako cha NIDA hiyo hapo. Za Tigo hizo hapo wanaleta hapo. Ziko kadhaa, lakini nikitaka kuona zaidi naona zote hizo hapo. Airtel hizo, Voda hizo, umeona zote hizi, lakini kuna namba ambazo mimi sio zangu humu ndani. Kwa ili kuweza kuhakiki ni lazima nirudi nyota 140, nyota 106 reli okay, na hakiki namba. Angalia namba zilizorasimishwa kwa namba ya NIDA au pasi ya kusafiria. Haya, naweka hapa, naweka namba 3, naingiza namba yangu ya NIDA. Hizo hapo, umeona? Lakini namba ambayo mimi naitaka hapa haipo. Hapa haipo namba ambayo mimi naitaka. Umeona? Namba haipo ambayo mimi nafanya nini? Naitaka. Namba ninayoitaka mimi ni ya Halotel. Lakini humu nilikuwa nimeweka namba ya Airtel. Zimekuja namba nyingi sana za Airtel. Wakati namba ninayotumia mimi hapa ni ya 11 mwishoni na hii ya 86 mwishoni. Kwa nitakachokifanya kufuta usajili wa namba ambazo zimesajiliwa kupitia NIDA yangu, nitaingia nyota 106 reli okay. Kufuta usajili namba 4. Naweka namba yangu ya NIDA. Natuma. Enter mobile number to deregister. Hapo inatakiwa sasa zile namba ambazo mimi hapa nilikuwa sizihitaji kwenye message hapo. Unaona kuna message hapa ambayo amenitumia mimi. Hii hapa nyuma kama unaweza ukaiona, kuna message hii hapa hii ambayo amenitumia. Hizi ni namba zote ambazo zimesajiliwa. Nataka nitoe namba zipi? Kwa naweza nikachukua namba nikaweka pale kwenye ile message kwamba namba to deregister, yani kuzifutia usajili. Kwa hiyo nazifutia, alafu mwisho wa siku mambo yanakuwa sawa bin sawia. Jambo la msingi sana, usisahau kusubscribe, kulike na comment kwa video hii ambayo nimekuonyesha kwamba namna gani unaweza kufanya kufuta namba ambazo zimesajiliwa kupitia NIDA yako wewe, lakini pia kuhakikisha kwamba ni usalama wako wewe. TCRA wako makini sana katika kupiga kazi. Hii ni Aza Media, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia na kucomment.